Amenitendea, ameni.
Francis Wabwile, babake Morgan Wanjala, ndiye aliyeibua kinaya cha mwana wa bodaboda kupata alama ya A.
Nani Imanueli amenitendea.
Familia hii haikuficha furaha yao baada ya mwana wao kufuzu katika mtihani wa kitaifa wa KCSE wa mwaka 2022.
I've done my KCSE and I've managed to score an A plain of 82 points because I missed the A planes in English and Kiswahili. I scored A minus, so the 2 points I missed them. So first and foremost, I want to thank God who has enabled me to reach such a place. It has not been an easy nut to crack, but just because of God. Secondly, to the county government of Bungoma, who have enabled me by paying my school fees because my parents were not able. Because even the budget I did, they just struggled. And sometimes I just got used to going to school crying without pocket money.
Naendesha bodaboda Kanduyi Dio stage, na nimeshukuru sana kwa ajili ya matokeo ya mtoto wangu.
Ni mtoto mzuri, alikuwa ananitii.
Jamaa hii ya watoto sita inasimulia jinsi walivyopata wakati mgumu kuwasomesha watoto hao, huku wakieleza jinsi Morgan alivyopata bahati nasibu na kufaidika katika ufadhili wa elimu ya kaunti.
Kwanza nashukuru serikali ya kaunti kunisaidia upande wa scholarship, kwa mimi mwenyewe singeweza hata kulipa hiyo school fees. Niko na watoto sita, msichana mmoja akiwa anafanya Sang'alo, anajifunza agriculture, halafu mfulana kwa Kirinyaga anajifunza accountant Kirinyaga University, halafu mwingine ako Nairobi Kenyatta University anajifunza engineering.
Sifanyi kazi mara nyingi, nilikuwa naenda maid kufanyia mtu kwa nyumba, asubuhi naondoka asubuhi narudi jioni. Ikafika pahali ikashindikana, nikaanza kulimia watu ili hao watoto wajimudu. Na Morgan amekuwa amepitia changamoto mingi, hasa vile alienda shule. Kama mzazi huwa pocket money nampatia shilingi 100.
Aidha, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Muyai RC, shule ambayo Morgan alisomea kabla ya kujiunga na shule ya upili, alidokeza kuwa mwanafunzi huyu alikuwa na bidii za mchwa na hatimaye kujizolea alama za 397 na kujiunga na shule ya kitaifa ya Maseno.
Ndiye aliyetufungulia mlango ya watoto kutoka Muyai kwenda katika national school, kwa sababu yeye alifanya 2018 akaenda Maseno, alafu kuna mwingine alifanya 2019 akaenda Chewoyet National School na msichana akaenda Territory Girls. 2020 tumekuwa na kijana vile vile pia amepata 401 akaenda Chewoyet National School. 2020 kumekuwa na moja ambaye ameenda Kamusinga Girls Boys vile vile pia National School, na kijana tena, kuna kijana mwingine pia Eugene ameenda kule Maseno.
Lakini je, wanakijiji wana maoni yepi kuhusu waendeshaji bodaboda?
Mi ningependa tu kusaidia wanapotapota, huwa wanawaita ni wakora, lakini sio wakora. Wanafanya kazi yao kwa uaminifu, tena wameshikana pamoja. Mi naomba tu serikali, kama mahali mlipo, msaidie wanapotapota, muwasaidie loan ili washughulikie watoto yao wapate kusoma.
Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.